Swali linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe.
Kwa nini serikali ya watu wa Jamhuri ya China wasichangie huduma za afya kwa wananchi wanaopata ajali zinazotokana na waendesha bodaboda? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla.
Afya, Dr. Hamisi Kigwangalla, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe, mbunge wa jimbo la Kavuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwa sasa kumekuwepo na ongezeko la ajali nyingi za bodaboda ambazo zinaongeza gharama za matibabu. Ongezeko la ajali hizi limekuwa likichangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo vifaa hivi kutofanyiwa matengenezo ya mara kwa mara, madereva kukosa umakini, ulevi, uzoefu na miundombinu chakavu. Mheshimiwa Spika, vyombo hivi vinapoingia nchini kuna mamlaka mbalimbali ambazo zinasimamia uingiaji wake. Mamlaka hizi ni pamoja na ile ya udhibiti wa ubora, yaani TBS, na mamlaka ya mapato TRA, ambapo hulipiwa ushuru kabla havijaingia sokoni. Aidha, kabla mtumiaji hajaanza kutumia kwa biashara, inamlazimu kukata leseni ambayo pia hukusanywa na serikali. Sanjari na hilo, ni vyema kufahamu kwamba pikipiki zinazoingizwa nchini zinatoka nchi mbalimbali na si China peke yake. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo ninatarajia kuiwasilisha hapa bungeni, nimependekeza kuwa kila mwananchi awe na kadi ya bima ya afya ili endapo atapata ajali aweze kupata matibabu bila kikwazo chochote. Hata kama watu wote watakuwa na bima, suala hili la ajali za bodaboda halikubaliki na halivumiliki. Ninaomba wote tukemee vitendo vya uendeshaji mbaya wa bodaboda ili kulinda uhai wa wananchi wetu. Aidha, ninaliomba Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani kuendelea kulisimamia swala hili ili kupunguza ajali za barabarani zinazoweza kuepukika.
Mheshimiwa Dr. Kikwembe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda nishukuru serikali kwa kukiri udhaifu mbalimbali ambao unaweza kuwa unasababishwa na ajali zinazoweza kuwa zinatokea ambazo zimeelekezwa kwenye swali la msingi, ikiwemo ni pamoja na uzoefu na uchakavu wa miundombinu. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Spika, ni kama ifuatavyo. Ni ukweli usiopingika kwamba wote tunafahamu kwamba Tanzania na China ni nchi marafiki na bidhaa nyingi za biashara zimekuwa zikitoka China, karibu asilimia 95 zikiwepo pikipiki za bodaboda. Swali langu, je, ni kwa nini serikali sasa isione namna ambayo inaweza kufanya mazungumzo na serikali ya China kwa kuangalia bidhaa ambazo zinaingizwa zikiwemo za bodaboda na aidha na vitu vinginevyo, kuhakikisha kwamba serikali ya China nayo ama kupitia makampuni yanayoagiza hizi pikipiki kwamba wana uwezo sasa wa kuweza kuchangia katika zahanati zetu kama vile ambavyo wawekezaji wengine wanavyofanya katika kutoa huduma za jamii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pamoja na hayo, pamoja na kuanzishwa na kuletwa hiyo sheria ya bima, je, serikali sasa haioni sasa pamoja na hayo yote kuiomba na kufanya mazungumzo na serikali ya China pia katika kusaidia kuongeza vifaa tiba, kwa sababu bima peke yake haimsaidii mwananchi aliye katika miguu miwili ama mmoja kuweza kutibiwa na bima, bado atahitaji kununua mguu wa bandia na vitu vinginevyo, na serikali yetu bado haina uwezo katika mahospitali ya kuwa na vifaa kama hivyo. Je, hawawezi wakaona sasa wakafanya mazungumzo ili kuweza kupatiwa huduma hasa za afya ambazo zinaweza zikaenda moja kwa moja vijijini kwa wananchi wetu? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Swali la kwanza nadhani lilikuwa la viwanda, biashara na masoko, kama waziri alilisikia. Na swali la pili la Wizara ya Afya.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Watengenezaji wa pikipiki na magari yao yanakidhi viwango na TBS inathibitisha. Tatizo kubwa la ajali za bodaboda au hizi gari aina ya Noah ni kwa ajili yetu sisi watumiaji. Watu wanaendesha bodaboda wakiwa wamelewa, Watu wanapakiana watano sita, huwezi kumlaumu mtengenezaji. Hata chakula ukila kilo 10 za pilau zitakuzuru. Kwa hiyo ni juu yetu sisi wa Tanzania tufate masharti ya kutumia hivyo vifaa, sio tatizo la Mchina.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwa swali lile la pili.
Mheshimiwa Spika, kitaalam ajali inaweza ikasababishwa na matatizo yanayoweza kujitokeza katika ngazi nne tofauti: katika ngazi ya mtumiaji, katika ngazi ya chombo, lakini pia katika mazingira ambapo ajali imetokea, kwa maana ya design of the road na vitu kama hivyo. Sasa matatizo yote haya imeonekana kwa kipindi kirefu yanasababisha ajali za barabarani ambazo zinasababisha maumivu kwa watumiaji ama saa nyingine zinasababisha vifo. Yote haya ambayo ni madhara yanayotokana na ajali za barabarani, mwisho wa siku yanakwenda kuimpact mfumo wa afya, yanaenda kuongeza mzigo wa gharama kwenye kutoa huduma za afya. Na ndio maana serikali sasa inakuja na mkakati wa kufikiria namna ya kuchaji gharama fulani kwenye kila chombo cha moto ambacho kitaingia barabarani kabla hakijaingia barabarani, na tozo hiyo itakuwa inatozwa kila mwaka, lakini bado tuna mazungumzo ndani ya serikali kuona kama jambo hili litakubalika ili tuweze kulileta sambamba na mapendekezo mengine kwenye sheria ya Single National Health Insurance ambayo tunatarajia kuileta hapa bungeni. Malengo yetu ni kwamba wote wanaopata ajali wawe na bima za afya, waweze kupatiwa huduma pale ambapo inajitokeza wamepata matatizo yoyote ya kiafya. Lakini hatuwezi kuchukua mzigo wa magonjwa ya watu wetu tukaurundika kwa Wachina eti kwa sababu wanaunda vifaa vya moto. Hapana, jukumu la kutoa huduma za afya zilizo bora kwa Watanzania ni la serikali yao na hatujalishindwa bado.
Asante sana, bado tuko wizara hiyo hiyo ya afya. Sasa swali la Mheshimiwa Fatuma Taufik.
Tatizo la ukeketaji katika jamii nyingi nchini bado ni kubwa na sasa ukeketaji huo unafanywa kwa usiri. Je, serikali ina mpango gani wa kufuatilia ukatili huu wanaofanyiwa watoto wachanga na kuhatarisha maisha yao? Swali hili linajibiwa pia na Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali katika kufuatilia ukatili wa watoto wachanga imekuwa na mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa na vikundi vya uelimishaji kupitia mangariba, kuanzisha madawati zaidi ya 417 ya jinsia na watoto katika vituo vya polisi, kuanzisha mtandao wa huduma ya mawasiliano ya kusaidia watoto, yani Child Helpline namba 116, pamoja na uanzishwaji wa timu za ulinzi wa mtoto katika halmashauri mbalimbali ili kukabili tatizo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto na kuongeza msukumo zaidi katika kuelimisha na kuhamasisha jamii kuachana na mila zilizopitwa na wakati, pamoja na ufuatiliaji kupitia wauguzi toka mtoto alipozaliwa hadi anapotoka hospitalini. Sehemu B, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mkakati wa kutoa elimu ya uzazi salama kwa wakunga wa jadi, wakina mama na wauguzi katika zahanati na vituo vya afya kubaini na kutoa taarifa kuhusu mtoto aliyekeketwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya mzazi huyo. Serikali itaendelea kutekeleza sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, mikataba ya kimataifa na ya kanda kuhusu haki na ustawi wa mtoto na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, na pia kutekeleza sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2012 kifungu cha 169A sehemu ndogo ya kwanza, pamoja na mpango wa taifa wa mwitikio na kuzuia ukatili dhidi ya watoto wa mwaka 2013 hadi 2016. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeandaa mpango kazi wa taifa wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaoanza mwaka 2017 hadi mwaka 2022 Utakaozinduliwa Novemba mwaka 2016, ambapo masuala ya ukatili hasa utokomezaji wa mila na desturi zinazopelekea ukeketaji zitashughulikiwa ipasavyo.